Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati tunakutana kwa mtandao kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Mange Kimambi ameamua kuchukua video ambazo Ustaz Juma na Msoma alikuwa akimpongeza kwamba isee ulichokifanya ni kitu kikubwa sana, maana Zuchu hajiheshimu, mamake pia hajiheshimu, wanashindwa kufanya vitu ambavyo vinampendeza Mwenyezi Mungu, lakini wameshaamua kuasi, wanaamua kufuata njia zao ambao ni mambo machafu ya zinaa pamoja na kusagana. Kwa hiyo anamwambia kwamba Mange Kimambi, endelea kabisa endelea kuwapa maneno, endelea kuwachamba, maana Zuchu anajiona kama vile kafika, anajionaga yeye ndo kila kitu. Ni video ambayo Mange Kimambi amechukua akaziposti, lakini pia akaposti picha ya Zuchu akiwa na mamake kwa pamoja, akaunganisha picha ya Zuchu na hizo video za Ustaz Juma na Msoma. Hem, tumsikilize Ustaz Juma na Msoma afu tuone pia alichokiandika Mange Kimambi hapo kwenye page yake ya Instagram baada ya kuwa ameposti hizo video.
Mange, asante sana, asante sana mama, endelea kukanyamburua hako katoto, maana kashajiona kamefika mjini, kanajifanya kanajua sana. Yani endelea kukanyarambua. Alafu mimi wao mnaoingilia kati, acha kuwataja wazazi, mnaniudhi nyie, eti acha kuwataja wazazi, acheni Mange afanye yake. Mi hapo ndo nafurahi. Na furaha sana. Mange mama, endelea kutoa. Mtu anajiona amefika sana, anajua sana, anajua sijui, anajiona sijui yuko wapi. Yaani nyinyi kitakachowafanya muonekane bora ni kumcha Allah peke yake. Rudini kwa Mungu, mumsujudie Allah. Lakini mavazi ya kukaa uchi, huyo mama mwenyewe anaongeaga matusi, ana mdomo mchafu. Mange usiache mtu, hakuna kupangiwa. Mange usipangiwe, usimwache mtu hapo. Eti usingilie mchambane wenyewe, usiingilie wazazi. Kama mzazi mwenyewe ana mdomo mchafu nini? Kama mzazi mwenyewe ana matendo machafu mabaya. Mzazi ili aheshimike, awe na tabia nzuri, awe na kumwabudu Mungu, awe na kumcha Mungu, amlinde mtoto wake na zinaa na matendo machafu. Kama watoto wanasagana, watu wasiseme anamwacha mtoto wake, kama anaacha watoto wanasagana alafu amenyamaza kimya, huyu ni mzazi? Mzazi ni yule anayekemea machafu. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kila mmoja ni mchunga na kila mmoja ataulizwa amemchunga nani na umemchunga vipi. We mzazi, mwanao anafanya maovu unamwacha, alafu unasema mzazi ana heshima gani? Mzazi we ana heshima gani huyo mzazi kama anamwacha mwanae anafanya machafu, anafanya mabaya na amearidhia? Ikiwa mzazi ameridhia Mungu aasiwe, mwanae amuasi Mungu, vipi unataka huyo mzazi aheshimiwe? Kama huyo mzazi anashindwa kumheshimu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa matendo ya mtoto wake anayoyafanya, vipi wewe unataka huyo mzazi aheshimiwe?
Kama kumsikia Mange Kimambi akisema kwamba nyie mnaolalamika mama yake Zuchu asichambwe, hivi mnajua kinachoendelea? Sasa ngoja niwape story hii, ni mpya kabisa, maana hata sikuwa nayo before. Huyu Maza kamsusia Diamond mwanae. Mnaambiwa kulikuwa na bonge la kesi. Diamond alimwekea Zuchu kilevi gani mpaka Zuchu akazima. Alivyozima akamuingilia kinyume na maumbile. Zuchu kaamka asubuhi, kaingiliwa kisawasawa, akaenda kushtaki kwa mama yake. Mnaambiwa ikawa ni bonge la kesi. Waliitwa kwenye kesi, Mama Dangote kina Babu Tale walikuwepo kwenye kikao. Khadija Kopa akamsusia Diamond mwanae, akamwambia umeniharibia mtoto, unataka nimpeleke wapi? Sasa huyo mama ana akili timamu? So kumsusia Diamond binti yake aendelee kuingiliwa kinyume, au si bora amchukue mwanae akamkande sehemu ya haja kubwa? Jamani, story ya ukweli hii, sinaga time ya kutengeneza story mimi.
Na kuna siku mtasikia kikao kilitokea hiki. Navyowaambia mimi Zuchu udiseparate ni zaidi ya kina Diva. Diamond anaondokaga home hata wiki, anaenda kulala nje. Zuchu hatoki humo ndani, anamsubiri arudi. Nawaambia hivi, relationship ya Zuchu na Diamond isipoishia kwenye kuchomana visu au kuchoma nyumba moto, sijui maana Zuchu haelewi kitu kwenye kuachana na Diamond, haelewi lugha yoyote. Kwanza anamtishia kila siku, akimwacha anaondoka Wasafi. Haki nawaambia Diamond kabisa, ukiniacha Wasafi natoka. Yaani ni hivi, safari hii Diamond kapatikana. Alizoea kupata wanawake ambao akiwapiga matukio wanaondoka wenyewe, ila kwa Zuchu anapiga matukio mpaka anachoka. Mwanamke hatoki ndani. Nawaambia Diamond mpaka anaondoka, nawaambia mpaka Diamond anaondoka kwenye nyumba yake, anaenda kulala nje. Zuchu yupo ndani, anapiga urojo haondoki, anapika urojo haondoki. Zuchu ni hivi, you love them, how you get them. Ulipokelewa mjini na Alia, akaikaribisha ndani ya nyumba yake, mkaishi kama roommates ndani. Diamond anakuja pale analala na mwenzio, kumbe na wewe unamtaka. Umempindua best friend wako, nyoka mkubwa wewe, Miss Separate. Na ujue hakuna mtu asiyesujudia ananisujudia wala kuniogopa. Unadhani mastaa wenzio wanakaa kimya sababu ya kunisujudia au kuniogopa? Wanakaa kimya kwa sababu wanajua habari ni za kweli, na wakinichokoza zaidi watadhalilika zaidi. Ni kama kilichokupata wewe jana. All you had to do is to sit there and eat your food, ila ukajiita una mdomo, matokeo yake Gigi akafunguka mazito, akawa ameweka emoji ya kucheka. Huyo ndo dada wa taifa, yeye anakuambia kwamba hawezi kuleta taarifa ya uongo, kwa maanake Zuchu aliingiliwa kinyume na maumbile, aliwekewa kinywaji ambacho kinywaji kile hakijulikani kinywaji gani, akawa amelewa. Baada ya kulewa akawa ameingiliwa kinyume na maumbile na Diamond. Baada ya asubuhi kuamka amekuta amefanywa hicho kitu, akaenda kumwambia mamake mzazi. Mamake mzazi alipoambiwa hivyo akamind kweli kweli, akasema kwamba he, mwanangu anafanyia kitu kama hicho. Akabidi wake kweli kweli mama mzazi, na akamsusia binti yake, akamwachia Diamond kwamba sasa mimi nampeleka wapi mwanangu ambaye umemharibu, wakati mwanangu hakuwa hivyo. Kikao kilifanyika na kina Babu Tale walikuwepo, mama Dangote alikuwepo, na anakuambia Mange Kimambi, ipo siku hii taarifa ambayo nimewapatia mtakuja kuishuhudia wakisema wenyewe kwamba kulikuwa na kikao pale kwa mama Dangote. Kwa hiyo ni swala la muda tu, endeleeni kuvuta subira. Wasamange jana hatujalala kabisa, leo uchambe haraka haraka basi kipenzi, maana hali tulionayo tuna usingizi sana. Yaani kama leo unachamba basi chamba haraka. Mimi nimechoka kwelikweli, natamani kulala, ila sasa umbea nao ni wa moto. Hatimaye Timange tumepata mbaba sasa. Hatimaye Timange tumepata mbaba. Tulikuwa tunamtaka Ustaz Juma na Msoma muda mrefu sana, na this time kaingia mwenyewe. Sasa Mungu tupe tu hela ya mabando. Hali ya jana na leo kaongezeka kilo 5 tu, ni tako linazidi kuongezeka, yani tako lake linakuwa mara mbili. Si kwa furaha hiyo. Mbona kumkanda zingie, jamani, maji ya moto mkisikia chumvi kitaulo. Wasema kumbe ndo maana akapaniki, kumbe naye pia ameshazagamuliwa na Diamond. Na bado sana, yani huu mwaka Diamond atawamaliza wote. Inaonekana ndo ndagu zake, ndo dawa zake za kiganga anawamalizia wenzie. Kwa hiyo Mange hapa tulipo taifa linauguza sehemu za siri za Zuchu jamani. Aisee, mimi ndo nachoka kabisa. Nikisikia haya maneno akili yangu inasimama, sielewi nifanye nini, nikae wapi.
Nasemaje? Nasemaje? Na hii bado Mange Kimambi, tupe zaidi ya hapa. Mimi nakutaka wewe tu dadangu. E bwana, hizo ni baadhi ya comments za watu. Sio maoni gani wewe umetoka hapo chini? Sema kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa Tukiesa Online, basi mimi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa na kupata video na sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijali kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. Usisahau like na comments ili kuendelea kuenjoy taarifa hizi ambazo daily tunakupatia mwanafamilia wa Together Online.